Karibu tena mpenzi msikilizaji katika kipindi chetu kizuri, na katika kipindi hiki nataka tujifunze kwa nini unaweza ukawa unajaribu kutibu magonjwa ya fungus lakini hayaishi. Kwa sababu ugonjwa wa fungus unaweza ukawa ni ugonjwa rahisi sana kutibu, labda upo kwenye vidole au upo kwenye sehemu za siri au uko kwenye ngozi au kichwani. Inaweza ikawa ni rahisi kutibu, lakini kwa wakati mwingine inaweza pia ikawa ni changamoto kutibu. Na wengine inaweza ikawa unatibu baada ya muda fulani inarudi tena. Sasa kwa nini inakuwa inajirudia rudia? Kwa nini inakuwa haiishi pamoja na kwamba unatumia tiba? Inawezekana ukawa unatumia dawa ambazo ni nzuri tu, ni dawa ambazo zinafanya kazi vizuri. Inaweza kuwa zile dawa za hospitali, zile za pharmacy au dawa za asili, lakini bado baada ya muda fulani zinarudi, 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 zinakuwa zinakusumbua. Na kabla sijakueleza kwa nini, nataka nikuambie kwa nini fungus wanatokea. Ukiangalia magonjwa mengi ya fungus yanatokea kwa sababu ya kinga kidogo ya mwili. Kwa maana kinga ya mwili inakuwa imeshuka. Kinga ya mwili ikishuka, inapelekea mwili unakuwa hauwezi kubalance hawa wadudu. Kwa maana kumbuka kwamba binadamu anakuwa na fungus kwa kawaida tu, kila mtu ana fungus wake. Ana fungus alafu anakuwa pia na mabakteria. Kuna bakteria wengi sana, yani mabilioni na matrilioni ya mabakteria ambayo tunaishi nao, alafu tuna mamilioni mengi tu ya mafangasi ambayo tunaishi nao. Lakini hawa wadudu pamoja na kwamba tunaishi nao na ni wengi, lakini wamekuwa katika balance. Yani hawa bakteria wana balance fungus. Na fungus pia wanaishi katika namna fulani vya mahusiano na hao bakteria. Kwa hiyo katika hali ya kawaida wanakuwa wamebalance katika usawa. Hakuna mtu ambaye anawazidi, mimi ninamaanisha hakuna mdudu ambaye anawazidi wenzake. Bakteria hawakui sana au hawa fungus hawakui sana. Sasa ikitokea huu uwiano umeharibiwa, aidha kwa sababu labda unatumia antibiotiki sana au kinga yako ya mwili imeshuka kwa namna yoyote ile, kwa sababu ukumbuke kwamba sehemu kubwa ya kinga ya mwili karibu 70% inategemea mabakteria ambao tunaishi nao kama marafiki zetu. Kwa hiyo kinga ya mwili ikishuka au hawa bakteria ukawaharibu kwa sababu labda ya matumizi ya antibiotiki ambayo sio mazuri au kwa sababu ya chakula ambacho unakula katika namna ambayo sio sahihi, inawezekana hawa bakteria wakapungua sana katika wingi wao au katika ubora wao. Halafu sasa maana yake hawa wengine ambao ni kama washindani wanaongezeka zaidi, wanakuwa wengi. Sasa hawa wanazungumzia fungus. Kwa hiyo hata kama ukitumia dawa kiasi gani hauwezi ukawaondoa wote. Na ukiwaondoa wote pia sio salama, kwa sababu nao wana kazi yao kwenye miili yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unapokuwa na fangasi wako unatibu, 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 hawaishi. Jaribu kuangalia upande wa pili. Kama unatumia antibiotiki sana, achana na huo mchezo. Kama unakula vibaya, kula vizuri, kwa maana ya kwamba unapokula vizuri unawasaidia bakteria wazuri nao pia kuota ili waweze kuleta uwiano mzuri na hawa fungus. Na pia angalia pia hata njia unayoitumia kuweza kutibu hao fungus. Isiwe tiba ambayo ni invasive sana, lakini angalia hivi vitu ambavyo vinaweza vikapelekea hawa fungus wakakua zaidi. Ukiangalia watu wenye magonjwa mengi ambayo yanashusha kinga ya mwili, kwa mfano wenye kisukari, wenye HIV, au wagonjwa wenye malnutrition, lishe duni sana kabisa. Hata kwa watoto unakuta wana fangasi wengi mdomoni, wana fangasi wengi sehemu za siri, na inaweza ikaenda fungus wakapata fungus mpaka kwenye uti wa mgongo, cryptococcal meningitis, kwa sababu ya kinga ya mwili ikiwa kidogo. Lakini kama kinga ya mwili iko vizuri, haya mafangasi ni rahisi sana kuya control. Kwa hiyo hata kama umetumia dawa nyingi kiasi gani za asili, za dukani, lakini huoni mafanikio au mafanikio yanakuja lakini yanarudi tena mafangasi. Inawezekana ukawa ukashauriwa sana kuhusiana na mambo ya usafi, ni kweli, lakini angalia sana kinga yako ya mwili. Kwa hivyo kama ni mwanaume alafu bado unasumbuliwa na mafungus na haujui utumie tiba gani ambayo itakuwa ni rahisi, nimekuwekea video hapa ambayo unaweza ukaiangalia. Bonyeza hapa kwenye link alafu angalia hiyo video. Nimeeleza vizuri jinsi ya kutibu fungus kwa siku 3 tu. Kwa hiyo nadhani video itakufaa sana. Hadi nitakapokuona wakati mwingine, Mungu akubariki.